Kwa wenyeji wa eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, mbunge ni Daniel Karaba au ni Francis Ngata? Daniel Karaba, mshindi aliyedai kunyimwa ushindi, na tume ya Kriegler imekuwa ni afueni kwake.
Saa yoyote mimi nitakuwa mbunge, saa yoyote, hata leo wananipigia simu wakiniuliza utaenda bunge lini. Ni kwa vile hata wao waliona huyu mtu kwa bunge si mtu alikuwa akitaka kumchagua.
Na Francis Ngata aliyedaiwa kupewa ushindi asiyostahiki akafika katika eneo bunge lake kwa madaha, wenyeji wasijue iwapo bado ni mbunge.
Nothing has changed. I'm still the MP for this area, and I'm sure I'm going to remain the MP of this area until the next general elections in 2012.
Na huu sasa ndio mwanzo wa ngoma, kwani licha ya afisa msimamizi wa uchaguzi eneo bunge la Kirinyaga ya Kati James Kinyanjui Gitahi kukiri Karaba alimshinda mpinzani wake Francis Ngata kwa kura 2, sio rahisi kwa Karaba kuingia bungeni kama anavyodhani. Kuna changamoto kadhaa. Kwanza ni kuhusiana na kesi aliyosajili mahakamani. Katika kesi hiyo aliyoshindwa, tetesi za Karaba hazikuwa za ushindi, bali alidai uchaguzi ulivurugwa. Lakini katika kesi hiyo mahakama ilitoa maamuzi ya kumtaka kumlipa Francis Ngata shilingi milioni 7,400,000, na japo amerejea mahakamani kukata rufaa, itakuwa vigumu kwake kutoa ushahidi huo mpya mahakamani. Isitoshe, Karaba hataweza kusajili kesi nyingine mahakamani kuhusiana na ushahidi huu mpya, kwani tayari miezi 6 baada ya uchaguzi imepita. Na iwapo mahakama itamruhusu Karaba kutima ushahidi mpya na ushahidi huo kuthibitisha aliibuka mshindi, suluhisho litakuwa tu kufanyika kwa uchaguzi mdogo katika eneo bunge hili la Kirinyaga ya Kati.